Vladimir Putin, rais wa Urusi aliyeanza kuwa jasusi kabla ya kuwa rais, amekuwa mara kwa mara akisema anajivunia kazi aliyoifanya akiwa kama jasusi wa idara ya ujasusi ya Urusi, wakati huo ikifahamika KGB, jijini Dresden miaka 1980. KGB ni kamati au idara ya usalama wa taifa. Putin wakati huo alipewa kitambulisho na idara ya ujasusi ya Ujerumani Mashariki ambayo wakati huo ilikuwa chini ya muungano wa Sovieti USSR. Idara ya ujasusi ya Ujerumani Mashariki ilifahamika kama Stasi, lakini kwa maana ya management ya Wizara ya Usalama wa Taifa. Kitambulisho cha Stasi alichokitumia Putin kimegunduliwa wakati wa uchunguzi kuhusu ushirikiano wa karibu uliokuwepo kati ya KGB na Stasi. Putin ambaye wakati huo alikuwa na cheo cha meja katika KGB alipewa kitambulisho hicho mwaka 1985 na kilimwezesha kuingia kwenye ofisi za Stasi, lakini si lazima iwe kwamba alifanya ujasusi kwa niaba yao. Kupitia taarifa iliyotolewa Jumanne siku zilizopita, maafisa wa wakala wa nyaraka za Stasi walisema kwamba Putin alipoteza kitambulisho hicho ili kumwezesha kufanya kazi zake za KGB kwa ushirikiano na Stasi. Majasusi wa Stasi walifahamika sana kwa njia zao kali za ujasusi na jinsi walivyowapeleleza raia wa kawaida. Wakati mwingine waliwalazimisha watu wa kawaida kutoa habari kuhusu raia wenzao hata wa karibu. Utafiti wa sasa haujatoa ishara zozote kwamba Vladimir Putin alifanya kazi Stasi, taarifa ya BSTU ilisema. Bwana Putin alizaliwa Leningrad, mji ambao kwa sasa huitwa St. Petersburg, na kwa sasa ana miaka 66. Alitumwa Ujerumani Mashariki kama jasusi mwaka 1985 akiwa na miaka 33. Mabinti zake wawili walizaliwa akiwa Ujerumani. Putin alihudumu kama jasusi wa KGB mjini Dresden hadi Disemba mwaka 1989 pale utawala wa kikomunisti wa Ujerumani Mashariki ulipoporomoka kutokana na maandamano ya kutetea demokrasia. Kitambulisho chake cha Stasi kilidhihinishwa upya kila miezi mitatu kama inavyoonyeshwa kwenye mihuri kwenye kitambulisho hicho. Haijafahamika ni kwa nini alikiacha kitambulisho hicho kwenye nyaraka za Stasi mjini Dresden. Alikuwepo waandamanaji walipozingira na kutoa udhibiti wa makao makuu ya Stasi mjini Dresden. Maafisa wa usalama wa kikomunisti waliokuwa wanalinda makao makuu hayo walikuwa karibu sana kuwafyatulia risasi waandamanaji hao. Hiyo ilikuwa ni Disemba 5 mwaka 1989. Wakazi wa Berlin Mashariki iliyokuwa chini ya Ujerumani Mashariki walikuwa tayari wameuvunja na kuanza kuubomoa ukuta wa Berlin mwezi Novemba. Aliwaonya kwamba ilikuwa ni ardhi ya Usovieti. Wakati akifanya kazi na KGB mjini Dresden, Putin alipandishwa cheo hadi kuwa Luteni Kanali. Mwaka 1989 alitunukiwa nishani ya shaba na Ujerumani Mashariki ikiwa bado chini ya utawala wa kikomunisti kwa huduma yake na uaminifu wake katika kulitumikia jeshi la taifa la wananchi, inasema tovuti ya Urusi Kremlin. Ujerumani Mashariki kirasmi ilifahamika kama Jamhuri ya Demokrasia ya Ujerumani GDR. Baada ya kurejea Urusi, Bwana Putin alipanda cheo na kuwa mkuu wa idara ya usalama wa dola FSB, kwa Kiingereza Federal Security Service, ambayo ndiyo iliyochukua nafasi ya KGB. Alifanyia kazi meya wa St. Petersburg kati ya mwaka 1990 na mwaka 1996 na baadaye akapanda cheo kisiasa hadi alipoteuliwa rais wa Urusi mwaka 2000. Juni 2017, Putin alifichua kwamba kazi yake akiwa KGB ilijumuisha kukusanya habari za kijasusi kwa njia haramu. Alizungumza na runinga ya kitaifa ya Urusi, alisema majasusi wa KGB walikuwa watu wenye sifa za kipekee, kujitolea kwa hali ya juu, watu wa tabia za kipekee. Mkataba wa siri kati ya KGB na Stasi ambako BBC ilibahatika kuuona inaonyesha wakati mmoja KGB ilikuwa na maajenti 30 waliofanya kazi na Stasi Ujerumani Mashariki. Msemaji wa ikulu ya Urusi Dmitry Peskov amepuuzilia mbali uzito wa taarifa za kupatikana kitambulisho hicho cha Putin alichopewa na Stasi. KGB na Stasi walikuwa mashirika mawili ya ujasusi yaliyokuwa na ushirikiano, hivyo hauwezi kufutilia mbali uwezekano kwamba walibadilishana vitambulisho kama ilivyosema. Urusi inafahamika kuwa ni miongoni mwa nchi zinazozalisha nyuklia na zina mabomu mengi ya nyuklia. Sasa tuangalie aliyezuia kutokea vita vya nyuklia wakati wa vita baridi. Stanislav Petrov alikuwa kwenye zamu katika kituo cha Urusi cha kutoa tahadhari kuhusu nyuklia. Mapema siku moja mwaka 1983, mitambo ya kompyuta ilipofanya makosa na kutoa tahadhari kwamba kulikuwa na makombora yaliyokuwa yamerushwa na Marekani kuelekea Urusi. Alichukua uamuzi wa busara kuamua kwamba tahadhari hiyo haikuwa sahihi. Aidha, hakupiga ripoti kwa wakuu wake. Kitendo hicho chake ambacho kilifichuliwa baadaye kilizuia vita ya nyuklia, kwa sababu kama angetoa taarifa hiyo na hapo hapo Urusi ingeanza kufanya mashambulizi ya kutisha dhidi ya Marekani. Petrov alifariki dunia akiwa nyumbani kwake Moscow mwezi Mei, lakini taarifa za kifo chake zimefichuliwa wakati huu. Katika mahojiano na idhaa ya Kirusi ya BBC mwaka 2013, Petrov alisema jinsi alivyopokea taarifa zilizopigwa chapa na kompyuta mapema asubuhi ya tarehe 26 mwezi Septemba mwaka 1983 ambazo zilikuwa zinadokeza kwamba Marekani ilikuwa imerusha makombora kadhaa. Nilikuwa na data zote kudokeza kwamba lilikuwa ni shambulio la makombora ambalo lilikuwa linaendelea. Iwapo ningetuma ripoti hiyo kwa wakubwa wangu, hakuna yoyote ambaye angezitilia shaka, alisema. Nilichohitajika kufanya ni kufikia simu na kupiga simu ya moja kwa moja kwa makamanda wetu wakuu, lakini sikuweza kusogea kwenye simu. Nilijihisi kana kwamba nilikuwa nimekalia kikangio. Ingawa kwenye mafunzo yake alikuwa ameeleza wazi anafaa kuwasiliana na wakuu wa jeshi la Usovieti mara moja kama akipokea tahadhari. Petrov badala yake aliamua kumpigia afisa wa zamu katika makao makuu ya jeshi, akasema kulikuwa na hitilafu ya kimitambo. Iwapo angekuwa amekosea, milipuko ya kwanza ya nyuklia ingetokea dakika chache baadaye. Dakika 23 baadaye niligundua kwamba hakukuwa na chochote kilichokuwa kimetendeka. Iwapo lingekuwa shambulio la kweli, basi kufikia wakati huo ningekuwa tayari nimefahamu. Uchunguzi uliofanywa baadaye uligundua kwamba satelaiti za Usovieti zilikuwa zimetambua kimakosa miale ya jua ambayo ilikuwa inaakisi kutoka kwenye mawingu kuwa makombora yalikuwa yamerushwa. Petrov alistaafu akiwa na cheo cha Luteni Kanali. Alifariki dunia Mei 19, 2017, lakini habari za kifo chake zilifahamika zaidi hapo baadaye. Zilifahamika kutokana na simu moja iliyopigwa kibahati. Mwandaaji wa filamu Kutoka Ujerumani, Karl Schumacher, ambaye alifanya habari kuhusu kitendo cha Petrov kufahamika zaidi kimataifa, alimpigia simu kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa kwake mnamo tarehe 7 mwezi Septemba. Hata hivyo, alifahamishwa na mwanaye wa pekee wa kiume Petrov kwamba alikuwa ameshafariki. Bwana Schumacher alitangaza habari hizo mtandaoni na ndipo hapo zilipoanza kuenea kwenye vyombo vingine vya habari.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.